Uhali gani mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu tuyasome magazeti ya leo, ikiwa leo ni tarehe 19 Agasti mwaka 2024. Magazeti yaliyotufikia leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Sauti ya Mara, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Majira, gazeti la Uelekeo, gazeti la Wamachinga na gazeti la Taifa Leo, lakini zaidi gazeti la Mwanahabari. Karibu mtazamaji wetu tuweze kudadavua, tupite pamoja kuangalia vichwa vya habari vya leo vimeandikaje, ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa. Karibu. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika DCI DPP wafunguka sakata la binti kubakwa na vijana wa afande. DCI DPP wafunguka sakata la binti kubakwa na vijana wa afande. Ndivyo limeandika gazeti la Mwananchi. Ipo habari pia iliyoandika ni Mbowe Lissu urais Chadema, ni Mbowe Lissu urais Chadema. Hili ni gazeti la Mwananchi limeandika hivyo ukurasa wa mbele. Kutaka kufahamu zaidi, ingia usome upate kufahamu undani limeandikaje. Lakini habari picha kwenye gazeti la Mwananchi anaonekana Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, pamoja na Tundu Antipas, makamu mwenyekiti wa Chadema. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele limeandika Dr. Mwinyi, tamasha la Kizimkazi linaakisi dhamira ya serikali. Dr. Mwinyi, sakata la Kizimkazi linaakisi dhamira ya serikali. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo limeandika katika ukurasa wake wa mbele. Kutaka kufahamu zaidi, ingia usome ujione mwenyewe ni kwa namna gani Kizimkazi Festival inaakisi dhamira ya serikali. Na habari picha anaonekana Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuhusiana na uzinduzi wa tamasha kubwa la kimichezo, kiburudani pia Zanzibar Kizimkazi Festival. Ipo habari pia iliyoandika kajiandikisheni daftari la wapiga kura Hemedi. Kajiandikisheni daftari la wapiga kura, amesema Hemedi Abdullah. Gazeti la Sauti ya Mara ukurasa wa mbele limeandika RC ataka TRA imulike wachimbaji madini wakati na wadogo. RC ataka TRA imulike wachimbaji madini wakati na wadogo. Pichani anaonekana Freeman Mbowe na Comrade EMANUEL Nchimbi. Hawa ni wanasiasa kutoka Chadema pamoja na kutoka chama tawala CCM, ni viongozi wa vyama vya siasa. Na hili ni gazeti la Sauti ya Mara. Gazeti la Tanzania Leo limeandika bilioni 10.9 za Samia kuleta neema Moi. Bilioni 10.9 za Samia kuleta neema Moi. Habari picha anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ipo habari pia iliyoandikwa na gazeti la Tanzania Leo, Msigwa awasha moto Tundu Lissu aivuruga Chadema. Msigwa awasha moto Tundu Lissu aivuruga Chadema. Habari picha anaonekana mchungaji Msigwa, Peter Msigwa akiwa amevaa uzi sare ya Chama cha Mapinduzi. Hayo ni mambo ya siasa, na hili ni gazeti la Tanzania Leo lilivyoamka asubuhi ya tarehe 19 Agasti 2024, ukurasa wake mbele. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele limeandika Rais Samia aanika dira ya kuimarisha utulivu.
Rais Samia aanika dira ya kuimarisha utulivu. Pichani wanaonekana viongozi wa vyama vya siasa, akionekana katikati ni Freeman Mbowe pamoja na Comrade EMANUEL Nchimbi pamoja na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Hawa ni wanasiasa kutoka vyama vya siasa hapa nchini kwetu Tanzania. Ipo habari pia inayosema Tundu Lissu afunguka kuhusu mchungaji Msigwa. Tundu Lissu afunguka kuhusu mchungaji Msigwa. Hii ni habari iliyojitokeza kwenye gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uelekeo ukurasa wa mbele limeandika Dr. Samia kuzindua kukabidhiwa shule. Dr. Samia kuzindua kukabidhiwa shule. Aha, habari picha unaonekana viongozi mbalimbali, na hili ni gazeti la Uelekeo lilivyoandika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa mbele limeandika Chadema ya mjibu Lissu sakata la Msigwa. Chadema ya mjibu Lissu sakata la Msigwa. Pichani anaonekana Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo habari inaandika Dr. Mwinyi azindua rasmi Kizimkazi Festival, na hili ni gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wake wa mbele limeandika kwani serikali haijamalizana na Wamaasai Ngorongoro? Ni kwa mtindo wa swali. Aha, Taifa Tanzania limeandika kwani serikali haijamalizana na Wamaasai Ngorongoro? Hili ni gazeti la Taifa Tanzania ndivyo limeandika ukurasa wake wa mbele. Ukitaka kufahamu zaidi ingia ukurasa wa pili. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wake wa mbele limeandika serikali yawahakikishia usalama watalii Ngorongoro. Serikali yawahakikishia usalama watalii Ngorongoro. Hili ni gazeti la Mwanahabari ukurasa wake wa mbele ndivyo limeandika. Ipo habari pia iliyoandikwa bilioni 4.6 kupeleka umeme maeneo ya migodi. Huyu ni Mheshimiwa Kapinga, ndivyo alivyozungumza, na hili gazeti la Mwanahabari ukurasa wake wa mbele. Naam, mtazamaji wa BMTV Tanzania, ndivyo alivyoandika magazeti ya leo ukurasa wa mbele. Hivi punde tutarejea kuzisoma habari za nyuma ya magazeti haya, hususan habari za kimichezo. Endelea kutufuatilia, na hii ni Soma Magazeti ya BMTV Tanzania. Naam, karibu tena mtazamaji wetu, tunayageuza magazeti na tuweze kupata kusoma nini yameandika katika kurasa zake za nyuma. Tunaanza na gazeti la Zanzibar Leo, limeandika Simba yaanza kibabe ligi kuu. Simba yaanza kibabe ligi kuu, na hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Ipo habari pia iliyoandikwa, habari imeandikwa Gamondi afunguka baada ya ushindi. Gamondi afunguka baada ya ushindi. Pia ipo habari iliyoandika bodi ya ligi Zanzibar yatoa ratiba ya awali. Bodi ya ligi Zanzibar yatoa ratiba ya awali. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo, kurasa za michezo. Naam, tunaendelea mtazamaji wetu, gazeti la Mwanasport. Gazeti la Mwanasport ambalo ni mahsus kabisa kwa habari na taarifa za kimichezo limeandika Simba yaipiga Tabora 3-0. Simba yaipiga Tabora 3-0. Hili ni gazeti la Mwanasport, ndivyo limeamka, limeandika namna hiyo kuhusiana na habari za kimichezo.
Gazeti la Uelekeo, Simba yaichapa Tabora, Simba yaichapa Tabora na kupanda kileleni, Simba yaichapa Tabora na kupaa kileleni. Pichani anaonekana Awesu Awesu, nyota wa Simba Sports Club. Gazeti la Taifa Tanzania michezo limeandika Simba yaizibua 3-0 Tabora United ya kaa kileleni. Simba yaizibua 3-0 Tabora United ya kaa kileleni. Hizi ni habari za michezo, gazeti Taifa Tanzania. Gazeti la Mwanahabari habari za michezo limeandika Dr. Mwinyi, tamasha la Kizimkazi ni fursa ya utalii na uwekezaji. Dr. Mwinyi, tamasha la Kizimkazi ni fursa na utalii na uwekezaji. Hili ni gazeti la Mwanahabari. Mtazamaji wetu, asante kuendelea kutufuatilia. Ikiwa leo ni tarehe 19 Agosti mwaka 2024, na ndivyo tumeweza kuiangazia magazeti ya leo yalivyoandika katika kurasa zake za mbele ambazo ni hususan zinahusu taarifa mbalimbali, lakini pia taarifa za michezo. Na hii ni Soma Magazeti ya BMTV Tanzania. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X. Mimi ninaitwa Peter Luse. Asante.